Walkasalu, na jambo la kufanya uvivu, taarifu yake, maelezo yake, huwa tarku shay'i ma'a alqudrati ala al-akhdhi bihi, ni pale mwanadamu anapoamua kukiacha kitu hali ya kuwa ana uwezo wa kukifanya kile kitu. Haithu taraka biraghbatihi ma yudriku bihi alkhaira, kwa namna amekwenda kukiacha kile kitu kwa matamanio yake mwenyewe, kwa nia yake mwenyewe, wakati jambo aliloliwacha lina uwezo wa kumpa kheri mbele ya Allah jalla fi'ula. Wa yahdha fihi bil ajri wathawabi, na kupata ndani ya hilo jambo lau akilifanya kwa ajili ya Allah, kwenda kupata malipo makubwa na kwenda kupata thawabu nyingi mbele ya Allah jalla fi'ula. Wa mahabbati llahi jalla wa ala, na kwenda kuyapata mapenzi ya Allah jalla fi'ula. Huo ndo uvivu. Tafsiri ya uvivu ni yule mtu ambaye ataweza kuliacha jambo hali ya kuwa ana uwezo wa kulifanya lile jambo, wakati jambo lile akilifanya anakwenda kupata ujra na thawabu nyingi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kwenda kuyapata mapenzi ya Allah jalla fi'ula. Lakini yeye mwenyewe binafsi kwa matamanio yake na utashi wake ameamua kuachana na hilo jambo kwa uvivu aliokuwa nao. Qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, almu'minu alqawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min almu'mini aldha'ifi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mu'min mwenye nguvu ni yule ambaye kwamba atakuwa ana nguvu, atakuwa anapambana na matamanio ya nafsi yake, atakuwa anapambana na kila jambo ovu ambalo linalokuja kwake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu anakuwa ni bora na anapendeza kwa Allah jalla fi'ula kuliko yule mu'mini ambaye atakuwa ni dhaifu. Mu'mini gani? Ambaye hana uwezo wa kupambana na matamanio ya nafsi yake. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema almu'minu alqawiyyu, mu'min ambaye mwenye nguvu, khairun, ni bora, wa ahabbu ila Allah, na anapendeza zaidi kwa Allah, min almu'mini dhaifi, kuliko yule ambaye ni mu'mini ambaye ni mnyonge. Mwenye nguvu ni yule ambaye atapambana na matamanio ya nafsi yake na kuyashinda, ayafanye yale ambayo yanayomridhisha Allah. Na yule ambaye atakuwa ni dhaifu ni yule ambaye anashindwa kupambana na nafsi yake, kupigana na yale ambayo ya kumkasirisha Allah jalla fi'ula, ikawa yeye kazi yake anayafanya yale ya kumkasirisha Allah. Huyu ni mu'mini ambaye ni mnyonge amama Allah. Wa fi kulli khairun, na hilo linakuwa ni katika kila jambo la kheri. Unapopambana katika jambo la kheri ukaweza kulifanya kwa ajili ya Allah, wewe unahesabiwa na Mtume ya kwamba ni muumini mwenye nguvu. Lakini unapokwenda kushindwa na kupambana na matamanio ya nafsi yako, ukaenda kuliacha lile jambo ambalo ni la kheri, wakati una uwezo wa kulifanya jambo lile la kheri, wewe ni muumini ambaye ni dhaifu amama Allah. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ihris ala ma yanfa'uka, kuwa na pupa na hamu uyafanye yale ambayo yatakuwa na faida kwako. Wasta'in billah wala ta'jiz, na uombe msaada kwa Allah na wala usiwe mvivu katika kuyafanya yale mambo ambayo ni ya kheri. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 664.